Hii ni ziara ya kawaida kabisa ya kamati ya Bunge kwenda kuangalia maeneo mbalimbali ambayo wenzetu wamewekeza na ambayo tunaamini kwamba yanaingiza mapato katika taifa letu. Na hii eneo la uwekezaji la EPZ ni moja kati ya maeneo ambayo yanaingiza taifa letu fedha za kigeni, kwa sababu 100% ya mazao yote yanayozalishwa hapa au hizi nguo ambazo zinazalishwa hapa zote zinasafirishwa kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunapata fedha nyingi sana za kigeni. Kwa hiyo ziara ya kamati ni kujionea uzalishaji huu, lakini pia kubainisha kama kuna changamoto ambazo zinawakabili basi tuzipate. Lakini kwa hatua hii ya kwanza bado hatujapata changamoto kwa sababu ndio kwanza tutembelea eneo hili la uzalishaji. Lakini niseme tu kwamba wenzetu hawa nawapongeza sana, kazi waliofanya ni kubwa. Tumetembelea pale eneo la kwanza, la pili na hili la tatu. Kwa kweli kazi hii ni kubwa sana na tunaamini kwamba wanaingizia taifa fedha za kigeni. Na si tu kuingiza fedha, pia wameajiri Watanzania karibia zaidi ya 4,000. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana ambayo inafanyika hapa.
Hili eneo linachangia kiasi kikubwa sana cha fedha za kigeni ambazo zinaingia nchini, na takribani nikienda kwenye hesabu za haraka haraka, uwekezaji kwanza ambao waliufanya ni takribani dola milioni 12. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa ambao ulifanyika, na uzalishaji kutokana na hiyo kwa unaoingiza pesa za kigeni kwa baada ya uwekezaji huo ni takribani kama mara 1.5 ya kiasi kilichoelekezwa, na hii ni kwa hesabu ambazo tunaziangalia kwa trendi ya miaka 5 ambayo imefanyika upembuzi kuonyesha kwamba kiwanda hiki kimetengeneza kiasi gani. Lakini kikubwa zaidi mbali na hiyo, kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge, ni kwamba ajira zilizotengenezwa kwa kweli zinaonyesha ufanisi mkubwa wa kiwanda hiki, na hasa ukichukulia kwamba kinachukua waajiriwa ambao majority of them ni wale ambao ni unskilled na makundi ya vijana ambao wanahitaji sana ajira. Kwa hiyo sisi kama EPZA tunaona kwamba kwa kiwango fulani basi uwepo wa EPZA umechangia katika swala zima la kuongeza uwekezaji, lakini swala zima la kupunguza changamoto ya ajira kwa vijana.
Chimbuko la huduma hili ni kurahisisha uwezeshaji na uhudumiaji wa wawekezaji kwa kuwa na watumishi wa serikali wa sekta mbalimbali ambao wanatoa vibali wezeshi kwa ajili ya kurahisisha biashara na uwekezaji. Kwa hiyo ndani ya kituo hiki tuna watumishi kutoka Tanzania Revenue Authority upande wa forodha ambao wao wanasaidia kurahisisha na kuwezesha mizigo yote ambayo inakuwa exported na mizigo yote ambayo inaingia katika majengo ya viwanda vilivyoko humu ndani. Lakini pia wawekezaji wana vibali tofauti, wanahitaji vibali vya kazi na vibali vya makazi. Kwa hiyo tuna watu wa idara ya kazi wako hapa kwa ajili ya kutoa hiyo huduma, na tuna watu wa uhamiaji ambao pia wako hapa kwa ajili ya kutoa hiyo huduma. Lakini pia mbali ya kupokea maombi ya leseni, utaratibu wa One Stop Service Center ni kuendelea kuishi na wawekezaji kwa maana ya baada ya kupata leseni, zile aftercare services na facilitation services zote zinafanyika hapa.
Majukumu yetu makubwa ni kuwapa elimu wawekezaji jinsi ya kuishi Tanzania na changamoto zote labda wanaweza kukutana nao katika taratibu zima la kuishi hapa nchini. Huduma kubwa tunayoitoa hapa ni ya vibali vya kazi, vya ukaazi ya daraja A na daraja B. Daraja A ni kwa ajili ya wawekezaji wale wenye share na daraja B ni kwa ajili ya wafanyakazi wao. Na huduma kwa kupitia hapa tunaitoa ndani ya siku 2 mpaka 3, mwekezaji wetu anakuwa amepata kibali chake tayari na kuendelea taratibu zingine.
Niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia wawekezaji ambao ni wanachama wa EPZ, kuwapatia vibali vya kazi na kuwaelimisha taratibu zote za sheria za kazi. Na vibali hivyo tunatoa ndani ya lisali moja kwa sababu tuko online, tunatumia mfumo, hawaji hapa tena, wanatuma online na tunawapatia kibali hapo hapo.
Sisi kwa upande wa forodha tunasimamia daily operations za wawekezaji wetu, kwamba wakati mizigo inaingia, ile mizigo tunasimamia kwa kutumia system, kwa sababu wana carry in na sisi tuna approve zile carry in. Then kwenye system kuna ile production formula ambayo inasimamia tangu mzigo unavyoingia, anavyo process mpaka anavyopata product. Alafu akishapata product, wakati wa exportation tunasimamia pia kuhakikisha ile mzigo inatoka kwa kuzingatia utaratibu wa forodha.